Kipchumba Murkomen, Senator wa Elgeyo Marakwet na Leader of Majority wa Senate.
Nairobi oye! Nairobi oye! Salimiane Nairobi namna hii. Asante sana. Ya kwanza mi nataka kusema na washukuru Wakenya wote ambao walisafiri safari hii na sisi na Chief Hustler kwa miaka 5 ambayo imepita, ambayo tumepitia mateso mengi sana. Sisi tulipigia kura Rais Uhuru Kenyatta na sisi tulimsaidia yeye akuwe rais, lakini alitufanyia ile Judas alimfanyia Yesu. Alifanyia mateso Wakenya wengi, akawaharibia biashara zao, akawaharibia maisha yao, akawafukuza wenye walikuwa makazi tofauti tofauti. Nia yake ilikuwa ni kuwamaliza, lakini Mungu akatumia nafasi hiyo kujenga sisi kama Wakenya ili tubadilishe uchumi, tuanze mfumo mpya wa uchumi ya kujenga mwananchi wa kawaida kutoka chini kwenda juu. Wakenya wenzangu, ninawaomba kwa heshima, tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa ni siku bora ya kuhakikisha kwamba ukombozi wa taifa letu tumeweza kupeleka taifa hili la Kenya kutoka kiwango kilicho mpaka kiwango cha juu. Ninamwambia rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, pole sana Rais Uhuru, ole wako Rais Uhuru. Kwa miaka 10 umekaa kwa kiti, hata hujafanya mentorship kwa kiongozi hata moja. Wewe unaenda kurokota mzee wa kitendawili ambaye amekuwa pale kwa miaka mingi, badala ya kutumia nafasi hiyo kujenga watu kama Sakaja, badala ya kutumia nafasi hiyo kujenga watu kama Ndindi Nyoro, badala ya kutumia nafasi hiyo kujenga watu kama Kimani Ichung'wah, wewe ndio ukakuwa kama ule mfalme Herode. Ukiona mtoto yoyote mwenye atakuwa anaenda mbele kesho, unamkatakata, unamuangusha, unavunjavunja, lakini wewe sio Mungu. Mungu ni mkuu, ametushika na atatuinua kwa kiwango kingine. Sisi tunaamini ya kwamba kwa sababu Mungu anaketi kwa kiti cha enzi, tutaenda kupiga kura tarehe 9. Ataweza kuconfuse wale kina Matiang'i na kina Kibicho, watashangaa nini imewaingia. Wale machifu wananunuliwa kuharibu kura, Mungu atawapindua wawe wa kwanza kupigia Ruto na Gachagua. Sisi tuko na imani, hatuna wasiwasi vile tumeangalia na vile Wakenya wameketi na vile Mungu ako kiti cha enzi. Tarehe 9 mwezi wa 8 Kenya itakombolewa, uongozi mpya utakuwa ndani na tutasonga mbele sisi kukomboa taifa letu. Mnakubaliana na sisi Wakenya? Tunawapenda Wakenya. Ninawaomba namna hii, pale mimi natoka huko bonde la Ufa, Wakenya kwa kabila zote, kwa rangi zote, kwa dini zote wameamua kuishi kama wandugu. Hata wale vibaraka wa serikali walipoleta uchokozi, Wakenya wakasema haiwezekani tena Mkenya kupigana na Mkenya mwenzake. Twende kura 9 kama ndugu na dada, na tujenge taifa litalakokuwa bora. Ninaombea rafiki yangu huyu Sakaja kura kuwa gavana wa Nairobi. Huyu Sakaja ni mpenda wote, ni mpole, ni mtu mwenye akili nyingi, na mimi naamini yeye atabadilisha Nairobi yetu na ataunganisha Nairobi. Naombea Bishop Margaret Wanjiru, naombea pia ule mama wetu Millicent Omanga. Wote nimefanya kazi na hawa na ni viongozi wazuri sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Nawakumbusha tena Simon Kaeke Mulwa na Penina Karambuli Ntari, tafadhali mjitokeze, tuko na vitambulisho.